Karibu sana. Leo ni Jumapili nyingine baada ya Jumapili iliyopita kutengeneza ile clip ambayo mmeiona ambayo ni toleo la 7. Sasa leo tunakwenda kwenye toleo la 8, sehemu ya 8 katika clip yetu. Nimepanda juu kidogo uweze kuona sasa chombo kinaonekanaje kwa ndani. Hichi ndio chombo kilivyo kwa ndani na mafundi bado wanaendelea kufanya kazi. Hapa ni muonekano wa volume itavyokuwepo kwa ndani, uwezo wa chombo kuweza kubeba mzigo. Na wewe unakiona jinsi gani chombo ni kikubwa, takriban kinaweza kubeba tani kadhaa kama kitaweza kupewa mashine ya kuweza kukisukuma. Na target yao ni ile ile, kuweza kusafiri kutoka maeneo moja kwenda eneo lingine kwa spidi ambayo ni ya standard ya vyombo vingine. Kama unavyoona fundi pale bado wanahangaika kupata zile hengo ambazo zitaweza kuwasaidia kuweza chombo kuweza kutembea. Hebu tuangalie chombo sasa kwa nje kikoje, na wewe uweze kutabasamu. Hebu tushuke chini kwanza tuone. Hapa chombo ndo kinaonekana kwa nje sasa jinsi ilivyo. Maeneo mengi wameweza kuyadhibiti. Kama unavyoona tunapokizunguka chombo unakiona jinsi gani chombo ambapo tayari kwa asilimia kubwa kimeshaweza kutoka. Ni kazi ya mikono ya binadamu jinsi wanavyojitahidi kwenda na nyakati, kwenda na wakati, kuweza kufikia katika target yao ambao wanaitaka. Nimejaribu kubadilisha engo kidogo uweze kukiona chombo katika engo nyingine kikoje. Asilimia kubwa wanajitahidi, wanakwenda na spidi ambayo kutokana na target. Ukiangalia sehemu ya kwanza jinsi tulivyoanza na sasa hivi walipofikia sio haba. Kwa upande mwingine ndo chombo kinavyoonekana. Takriban spidi wanaokwenda sio mbaya kutokana na malengo yao, nafikiri wataweza kufikia. Basi mimi niishie katika sehemu hii kukuonesha kwamba chombo kilipofikia sio mbaya ukilinganisha na sehemu tulipotoka kule, jinsi chombo kinaanza na sasa hivi. Katika upande wa utengenezaji ni kwamba watu wanakwenda na spidi na malengo yao yaliyokuwepo. Shukrani sana. Na wewe unaweza ukaweka comment hapo ukasema nini unachokiona tangu sehemu ya kwanza chombo ambapo kimetoka, au unaweza ukatutumia sisi message tujue tuone. Kuwapa hongera hawa kwamba kwa kile kitu wanachokifanya ni kazi kubwa sana ambayo ni ya taaluma na inataka kutumia akili na uzoefu. Shukrani sana.